Tunawakaribisha tena kwa mara nyingine wale subscribers wote na Wakristo wote na yule yeyote mahala popote kwenye uso wa hii dunia ambaye amemkiri ya kwamba Yesu Kristu ni Mwokozi wa maisha yake. Karibu kwenye makala haya ya AOG. Na katika haya makala tunaenda kuzungumzia kuhusu dalili za siku za mwisho. Tutasoma maandiko kutoka kwenye kitabu cha Marko 13. Unaweza pata pia maandiko haya kutoka kwenye kitabu cha Mathayo 24 na Luka 21. So tutaanza mstari wa kwanza. Yesu alipokuwa akitoka hekaluni, mmojawapo wa wanafunzi wake akamwambia, "Mwalimu, tazama jinsi mawe haya yalivyo makubwa na majengo haya yalivyo mazuri." Wanafunzi walishangazwa na jinsi hekalu na mawe yake yalivyokuwa kuu na ya ajabu, bila kujua kwamba ingeharibiwa upesi baadaye. Mstari wa pili. Ndipo Yesu akajibu akasema, "Je, unayaona majengo haya yalivyo makubwa? Hakuna hata jiwe moja litakalobaki juu ya jingine, bali yote yatabomolewa." Hekalu kwa kweli lilikuja likaharibiwa baadaye mwaka wa 70, wakati majeshi ya Waroma chini ya Tito yalipochukua tena na kuiharibu sehemu kubwa ya Yerusalemu na hekalu la pili. Uharibifu huo ulichochewa miaka 4 mapema wakati Wayahudi walipoasi milki ya Kirumi. Kumbuka sehemu hii ya maandiko ilitimia kama vile tu Yesu alivyotabiri. Mstari wa 3. Yesu alipokuwa ameketi kwenye mlima wa Mizeituni mkabala na hekalu, Petro, Yakobo, Yohana na Andrea wakamuuliza faragani, "Tafadhali tuambie, mambo haya yatatukia lini? Nayo dalili ya kuwa haya yote yanakaribia kutimia itakuwa gani?" Kama vile tunavyohangaika kuhusu wakati Yesu atakaporudi na kuchukua kanisa lake pamoja naye mbinguni, wakati unyakuo utakapotokea ama rapture kwa kizungu, na wakati mpinga Kristu ama Antichrist atakapotawala hii dunia. Wanafunzi wa Yesu pia walikuwa na shauku ya kujua ni lini haya yote yangetokea. Mstari wa 5, Yesu akawaambia, "Jihadharini, mtu yeyote asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakidai mimi ndiye, nao watawadanganya wengi. Msikiapo habari za vita na uvumi wa vita, msiwe na hofu. Mambo haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho, kumbuka ya kwamba bado. Taifa litainuka dhidi ya taifa na ufalme dhidi ya ufalme. Kutakuwa na mitetemeko sehemu mbalimbali na njaa. Haya yatakuwa ndio mwanzo wa utungu. Tayari tumeona vita na kusikia fununu za vita. Kumbuka vita vya kwanza vya ulimwengu, vita baridi ama Cold War, uvumi kwamba vita vya kidunia vya tatu viko karibu ama World War 3, mitetemeko makubwa ya ardhi kote ulimwenguni na kadhalika. Lakini kumbuka, Yesu anatuambia kwamba kama mambo haya yametokea, mwisho bado haujafika. Tufanye nini kama Wakristo? Bila shaka tunapaswa kushikilia imani yetu katika Bwana Yesu Kristo na kuruhusu malaika wa Mungu kupiga kambi kutuzunguka kama inavyoonyeshwa katika Zaburi 34 mstari wa 7. Usiogope wala usifadhaike, tulia tu katika Bwana. Mstari wa 9. Yesu akazidi kusema, lakini ninyi jihadharini, kwa maana watawapeleka katika mabaraza yao na kupigwa mijeledi katika masinagogi. Mtashtakiwa mbele ya watawala na wafalme kwa ajili yangu, ili kuwa ushuhuda kwao. Nayo habari njema lazima ihubiriwe kwanza kwa mataifa yote kabla ule mwisho haujawadia. Mtakapokamatwa na kushtakiwa, msisumbuke awali kuhusu mtakalosema. Semeni tu lolote mtakalopewa wakati huo, kwa kuwa si ninyi mtakaokuwa mkinena, bali ni Roho Mtakatifu. Hili tayari, wapendwa watazamaji, limetokea na litaendelea kutokea kwa waumini. Hata hivyo, jambo la maana zaidi ni kwamba Yesu anatushauri tusiogope, kwani Roho Mtakatifu atatutia nguvu na kutupa maneno ya hekima ya kusema tunapokabiliana na wapinzani wetu. Mstari wa 12, Ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe. Yesu akazidi kusema, naye baba atamsaliti mtoto wake. Watoto nao wataasi dhidi ya wazazi wao na kusababisha wauawe. Watu wote watawachukia kwa ajili ya jina langu, lakini yule atakayevumilia hadi mwisho ataokolewa. Wapendwa wasikilizaji, tumefika katikati ya makala haya. Labda ndio mara yako ya kwanza kuwa nasi pamoja. Tunaomba tu ya kwamba ukasubscribe na ukaclick hiyo notification bell ili wakati mwingine tunapoandaa makala mengine kama haya uwe wa kwanza kuyapokea. Tutaendelea. So tukiangalia huo mstari tunapata kwamba mwanzoni tulifikiria kwamba wazazi wanapenda watoto wao siku zote. Kwanza mimi nilijua ya kwamba wazazi hupenda watoto wao siku zote, lakini mambo yamebadilika. Hata hivyo, nyote mnaweza kukubaliana nami kwamba mambo yamebadilika. Tunasikia karibu kila siku wazazi wakiwaua watoto wao, ndugu wakipigana hadi kufa juu ya mali, watu wanaojiita ndugu katika Kristu wakipigania uongozi wa kanisa na matoleo hadi kufa. Je, tunapaswa kuogopa? Hapana. Je, tuwahukumu? Hapana. Hatuna mamlaka ya kuhukumu yeyote. Maana maandiko yanaongea kinyume na sisi kuhukumu wenzetu katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 1. Lakini tunapaswa kujua kwamba maandiko na unabii unatimia na lazima utimie. Haijalishi watu wanachukia kiasi gani, haijalishi wanakuchukia kiwango kipi, kwa sababu bila shaka watakuchukia. Baadhi yao hufikiri kwamba wanamtendea Mungu haki kwa kukuchukia, bila kujua kwamba shetani anawatumia kutimiza mipango yake mibaya, huku akijifanya kuwa malaika wa nuru. Tutaendelea na mstari wa 14. Yesu akazidi akisema, mtakapoona, tunafungua nukuu, chukizo la uharibifu, mwisho wa nukuu, limesimama mahali pasipolipasa, asomaye na afahamu hili. Basi wale walioko Uyahudi wakimbilie milimani. Yeyote aliye juu ya dari ya nyumba asishuke au kuingia ndani ili kuchukua chochote. Aliye shambani asirudi nyumbani kuchukua vazi lake. Ole wao wenye mimba na wale wanaonyonyesha watoto siku hizo. Ombeni mambo haya yasitokee wakati wa baridi, kwa maana siku hizo zitakuwa za dhiki kuu ambayo haijapata kuwako tangu mwanzo, hapo Mungu alipoumba ulimwengu mpaka leo, na wala haitakuwako tena kamwe. Yesu anarejelea nani au nini kuwa chukizo la uharibifu? Huyu ndiye mpinga Kristo atakayejaribu kusimama mahali ambapo hapamfai ama hapaswi kusimama, atakayejiinua juu na kujifanya kwamba yeye pia ni Masihi na amekuja kukomboa dunia hii, ila yeye ni mwana wa shetani tu, amekuja kuiangamiza dunia. Hebu tuchimbe zaidi maandiko ili kuelewa mpinga Kristo ni nani. Tutatumia Danieli 7:7 hadi 8, Danieli 7:24 hadi 25 na Ufunuo 13 mstari wa 18 kama maandiko ya kutuongoza katika uchambuzi huu. So tukianza na Danieli 7:7 hadi 8. Mstari wa 7 unasema hivi: baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne, mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Danieli 7:24 hadi 25, maandiko yanasema hivi: na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10.
Na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, yani ataangamiza wafalme watatu. Tutakuja kujua katika makala yanayofuata hawa wafalme watatu walioshushwa ama kuangamizwa ni wagani. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, yani atazungumza kinyume na Baba yetu Yesu Kristu, Bwana wetu Yesu Kristu, Mungu wetu aliye mbinguni. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Tutakuja kuona ni nani huyu aliyebadili majira na sheria katika makala yanayofuata. Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Maandiko yanapozungumza wakati, nyakati mbili na nusu wakati, tutakuja kujua baadaye ya kwamba huu ni muda wa miaka 3 na nusu. So tukisoma Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8, tunajua kwamba tunapata kwamba hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Tunaifahamu kama 666. Tafadhali taniruhusu kukomea hapo kwa leo. Makala yanayofuata yataingia ndani zaidi kuchimba hivi vifungu, tukajue mpinga Kristu ni nani, tukajue wafalme walioondolewa ni nani na wale waliosalia ni nani, ili katusaidie kujua ufunuo unamaanisha nini. Tafadhali endelea kufuatilia kipindi chetu kijacho, kwani kitachunguza aya hizi kwa undani na kukueleza kila kitu, ikijumuisha uwakilishi halisi wa maisha haya. Asante kwa kutazama kipindi hiki hadi mwisho. Na Mungu aliye mbinguni, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, awalinde na awabariki. Asanteni.